Habari za siku nyingi, mtazamaji wa matangazo yetu, tuna imani hapo ulipo umzima wa afya. Kutoka Baraka, mji mkuu wa tarafa la Fizi, mashariki mwa nchi ya Kongo, hii ni Tukutane TV, ukiwa na meno mafupi iite TKTV. Dinamike Malembe ni mimi, napeperusha bendera ya amani ya nchi ya Kongo. Kijana mwenye maono wanapendelea zaidi kumuita jeune visionnaire katika lugha la Kifaransa na mpambanaji wa chama tawala UDPS Kanefu Misanga Benjamin ametembelea vijiji mbalimbali vya sekta ya Lulenge. Ziara yake hiyo ameifanya baada ya kutoka kutembelea sekta zingine. Akishindikizwa na mlolongo wa watu, Kanefu Misanga Benjamin alipokelewa kwa uwingi huko Kilembwe, Igomba, Bibizi, Katupu, Basinanda, Lusilo na vijiji vingine. Huko alisaidia makanisa mbalimbali, vyombo vya uimbaji, aliwasaidia wajane na kupokeza madaftari kwa watoto kwa ajili ya shule. Hata hivyo, amejenga makanisa na masomo ndani ya vijiji mojawapo ambavyo tulivitaja hapo juu. Zaidi ya hayo, hakusita kutembelea hospitali kuangalia wagonjwa na kuwapa misaada kwa matumizi yao ya maisha. Kanefu Misanga Benjamin kwa maendeleo ya tarafa la Fizi na kuinua vijana wenzake, alifika pia kuwaona wachezaji wa mpira na kuwapongeza jezi za mpira. Raia wa seta ya Lulenge hawakuficha furaha yao mbele ya mtoto wao huyo Misanga Benjamin kwa upendo alioonyesha kwa kuwakumbuka kuwatembelea kipindi hiki. Misanga Benjamin katika hotuba yake aliwashukuru raia wa Lulenge na tarafa la Fizi kwa jumla na kuwapa matumaini raia wake kwa ajili ya uchaguzi unaoandaliwa mwaka wa 2028 kwa pamoja kwa maendeleo na kuangalia mbele zaidi ili Fizi na seta Lulenge iwe yenye maendeleo na amani ya kudumu. Nikukumbushe kwamba Kanefu Misanga Benjamin alikuwa ni mgombea ubunge kwenye ngazi ya jimbo katika uchaguzi uliopita mwaka 2023, lakini hakufaulu, na sasa ni mwanasiasa kijana anayepigania chama chake na kukitumikia UDPS, chama tawala, kama jeune visionnaire, mzalendo mwenye kuipenda nchi yake.
Bo, ujio wangu kwa mji mkuu wa sekta ya Lulenge hapa Kilembwe, malengo ni mengi sana, lakini hapa ni kwetu. Siwezi sema kama nilikuja sababu malengo fulani hapa. Mimi ni mtoto wa nyumbani, nilikuya kusalimia bazazi, nilikuya kuona bandugu yangu, badada, bamama, bakaka na bababa. Mezosi kuko ngine maobjectif yenye linileta sawa vile kushukuru raia kwa sababu nilichaguliwa sana. Nilikuja kulancer aussi miradi yangu ya kimaendeleo na nilikuja aussi kuhimiza vijana kwa sababu ya uchezaji mpira na kuinua vipaji vya kwetu Lulenge.
Asante sana. Watu huwa wanakuita wengi, nilisikia kati ya gundi ya watu wakikuita huyu anakombola Kaliba, huyu anakombola Kaliba. Inalenga nini zaidi sana?
Kukombola Kaliba, bo mie mwenyewe ile ni misemi ya watu tu, ni masemi ya watu. Kwa sasa mie sitajilinganisha na mfanyasiasa yoyote kwa sababu mie niko nafanya maaksio zangu, siimite vya mutu. Niko nafanya maaksio sababu ya kusaidia kwetu. Kwa hiyo wale wanaosema kama huyo anakombola Kaliba sijua ana malengo gani, mimi malengo yangu ni maendeleo ya kwetu tu na sio kuimite mtu fulani au kuiga mtu fulani.
Asante sana. Na badala ya kufanya upekuzi wa uchaguzi ukakuwa kama vile uliweza kukosa, lakini sauti zilikuwa nyingi kama wananchi wanavyosema wa Lulenge. Sijui unawahimiza nini wananchi wa Lulenge kulingana na swala hilo, sababu wanavunjika moyo?
Wananchi wa Lulenge baada ya sisi kukosa, sio kwa sababu wananchi hawakunichagua, wananchi walinichagua sana. Nilikuwa parmi bamere ya Fizi, yaani kwa wale watu ambao walipata masauti ya mingi sana mtarafa ya Fizi, nilikuwa parmi wale watu, lakini kulitokea shida kidogo, bataijua kesho kumitingi. Naimiza tu raia kuendelea kushikamana na mimi mtoto wao, ili tujenge Lulenge yetu, ili tujenge Fizi yetu.
Visionnaire, mzalendo mwenye kuipenda nchi yake. Mimi ni Dinamike Malembe, mtangazaji wako kutoka channel ya Tukutane TV, ni hapa mjini Baraka. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment vipindi vyetu. Kuna hayo na mengine, tukutane katika matangazo mengine kunako majaliwa Mwenyezi Mungu. Kwa heri.